Ni pambano la ngumi la Titi for Tati Mama Mkanye Mwanao ambao limepigwa katika uwanja wa Maji Maji uliopo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Pambano lilohudhuriwa na mamia ya wakazi wa manispaa ya Songea, viongozi wa serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi. Akiwa kwenye pambano hilo, mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile amesema serikali iko tayari kushirikiana na wadau ambao wataandaa mapambano ya ngumi pamoja na matamasha katika wilaya ya Songea, na hii itasaidia kuifungua wilaya ya Songea katika sekta ya burudani.
Hiyo ni kazi nzuri sana ya ndugu Kavishe pamoja na wengine waliomsaidia. Jambo la pili, nawapongeza sana Wanasongea kwa kuwa na moyo wa michezo, kwa sababu jamii yoyote ambayo inajishughulisha na michezo, kwanza michezo ni biashara, michezo ni uchumi, michezo ni afya. Lakini la tatu, awamu ijayo tuandae vizuri zaidi shughuli hii, tushirikishe wadau mbalimbali. Ofisi ya mkuu wa wilaya itakuwa tayari kushirikiana na ninyi, ikiwa ni pamoja na kuandaa mikakati mbalimbali ya kifedha. Hata katika shughuli hii, ndugu Kavishe, kama utakwama mambo madogo madogo, sijui nauli, sijui wajumbe wamelala wapi, gesti gani, umeishiwa kabisa, usisite kutujulisha, tutakuwa tayari kukusapoti.
Na huyu hapa ni James Kavishe, mwandaji wa pambano la Titi for Tati Mama Mkanye Mwanao. Amesema mchezo wa ngumi katika mkoa wa Ruvuma uko nyuma sana, na ndio sababu ya yeye kuandaa pambano hilo ili kufungua mkoa wa Ruvuma katika mchezo huo.
Mabondia wa Songea, mabondia wa Songea, unapoona mtu ameweza kusimama kwa ajili yenu, basi tujitoe. Wengi wana pesa, mimi sina pesa, mimi tu janja janja nyingi na maisha yanaendelea na Mwenyezi Mungu anabariki. Hivyo Mungu, unapoona mtu anaandaa kitu kama hiki, basi mshike mkono, msimuumize kichwa. Mpaka leo hii nimekuwa na headache za kutosha. Ingekuwa sio mtu wa mazoezi, leo hii mngechukulia ambulance ambayo amenipa mkurugenzi wa manispaa Songea Dr. Sagamiko, ningetangulia mimi kufika hospitali. Sawa, namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Na wakati najaribu kumpigia simu mkuu wa wilaya Songea Mheshimiwa Benjamin William Kapenjama Ndile, namwambia baba, nakuomba uje kuwa mgeni rasmi katika tamasha langu. Akusita kuniambia na wala kusema njoo ofisini, akasema sawa nitakuja, na amekuja mpaka saa 8 hii tupo naye hapa. Sina cha kusema mengi, lakini pia nawashukuru viongozi wa chama, walikuwa wepesi sana, ambako nawapigia simu usiku na mchana, nawapigia hawakusita kunipokelea.
Kwa upande wao, viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wadau wa mchezo wa ngumi wa mkoa wa Ruvuma wamesema kitendo cha kuwepo kwa mapambano ya ngumi pamoja na matamasha ya burudani kuna ufanya mkoa wa Ruvuma kuonekana katika ramani za burudani, hivyo na wao wako tayari kutoa ushirikiano kwa mtu yoyote yule atakayeleta jambo la burudani katika mkoa wa Ruvuma.
Awali ya yote, kwanza nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwepo mahali hapa. Lakini pia mimi naitwa Kevin Chale, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Rai yangu kubwa kwa vijana wa mkoa wa Ruvuma, tunataka entertainment kama hizi, kuwe na matamasha makubwa ya mara kwa mara. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapongeza hao walioandaa Kavishe Media Group na Kasi Boxing Promotion. Wamefanya jambo jema na ambalo watu nahisi walikuwa wanahisi kama inaweza lisifanikiwe, lakini mpaka kwa muda huu mimi naweza kusema wamefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Lakini kikubwa sisi kama Umoja wa Vijana tunaendelea kutoa wito kwa watu mbalimbali ambao wanaweza wakaanzisha mashindano tofauti tofauti. Leo kuna ngumi, lakini kesho watu wanaweza wakaanzisha mashindano ya kutafuta wasanii, vipaji mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunazidi kuwasapoti, na mimi nilishirikiana nao na nimewapa sapoti kubwa sana kwenye kuupata huu uwanja. Tumeshirikiana kwa pamoja, wameupata, lakini pia tumeshirikiana kwenye mambo mengi na bado tunaendelea kushirikiana. Kwa hiyo milango yetu sisi kama Umoja wa Vijana ipo wazi kwa vijana wote wale ambao wana nia ya kuandaa matamasha mbalimbali. Tunawakaribisha na tutawapa ushirikiano mkubwa sana.
Tumeona mabondia mbalimbali wametoka katika mikoa mbalimbali, lakini pia mabondia wengi kutoka mkoa wa Ruvuma, hususan wilaya hii ya Songea mjini na wilaya nyinginezo, wako hapa uwanja wa Majimaji kwa ajili ya kucheza fight zao. Kwangu mimi najisikia faraja, najisikia fahari kwa sababu ni mwanzo Wa kutoka kwa mabondia wetu kuonekana na kuweza kupigana katika michuano mingine mikubwa inayofanyika Dar es Salaam na hata nje ya nchi, kuwakilisha nchi na kuwakilisha mkoa kwa ujumla. Kwa kwangu mimi nawapongeza waandaaji wakiongozwa na MC Kavishe, wamefanya kitu kizuri, na sisi wajibu wetu kama viongozi ni kuwaunga mkono na kuwatia moyo wazidi kusonga mbele zaidi.
Kwangu mimi najisikia fahari, najisikia raha sana na nahisi kama ni bahati, kwa sababu ni kitu ambacho kwanza kinafanya watu tufurahi, lakini pia kinachochea upande wa biashara. Nimeona hapa kuna watu wanafanya biashara. Licha ya hivyo, inajenga umoja na ushirikiano. Tunakutana na vijana, watu wengi, tunafahamiana, tunapeana mawasiliano, tunapata fursa mbalimbali. Nimefurahi kwa kweli.
Bwana, kwanza kabisa nipende kushukuru waandaaji wa hili pambano, kuanzia promota sawa, pamoja na wengine wote walioshiriki kwa ajili ya maandalizi mazima ya hili pambano. Mapambano kama haya ndio yanayokuza mkoa wetu pamoja na wilaya yetu ya Songea mjini, kwa sababu michezo siku zote ndio inayowaweka watu pamoja. Ndio maana sisi tumeamua kudhamini pambano kama hili, kwa sababu tunajua michezo inawaweka watu pamoja na inafanya watu kuwa na umoja pamoja na maendeleo yanayopatikana wote kwa pamoja.
Na hawa hapa ni baadhi ya mabondia ambao wameshiriki katika pambano la Tit for Tat Mama Mkanye Mwanao, na hapa wanaeleza namna pambano lilivyokuwepo na ushauri wao katika kuinua mchezo huo.
Mwenyezi Mungu, nashukuru sana walimu wangu, nashukuru watu wa mkoa wa Ruvuma kuniunga mkono. Nasema hivi, hii ni mwanzo, lakini bado tunaendelea.
Bernard ni mtoto mdogo sana kwenye upande wa ngumi kwangu. Mwaka jana alinikimbia hapa, nilikuja kusema nicheze naye ngumi, alinikimbia, wakanitafutia bondia mwingine.
Unamwonaje Bernard pia?
Kwa sasa hivi anakuja vizuri, lakini ana maajabu ya kunitisha. Sasa hizi mimi namtaka sana Musa.
Namtaka Musa.
Musa ndo namtaka sana Musa. Kama atalizia promoter atakubali kuandaa game nicheze na Musa.
Mwambie Musa namuhitaji.
Musa nakutaka. Muda wowote kama promoter ataweka mechi mimi nakutaka Musa.
Au muogopi?
Ana maajabu.
Anasema king wa kusini.
Hakuna cha kingi. Nimecheza na mabondia wengi hapa Songea, najua naweza kusema yupo mwingine ambaye ana afadhali, lakini sio kwa mchezo wa Musa.
Huyu muda wowote hata sasa hivi tunarudia, wewe mwenyewe unaelewa. Maana alijitapa siwezi nikamaliza naye raundi.
Anarudi.
Ila angecheza ngumi zinazonyoka, asicheze ya makota kota. Hamna ngumi hata moja aliyonyesha kwamba ikasabika hii jebu hii right. Piga sana kota kota. Mabondia tujifunze ngumi, tucheze mchezo. Ngumi ni mchezo. Umeona? Ngumi ni mchezo, na kama ngumi ni mchezo ndio maana unafundishwa. Ngumi za hivi ni za mtaani, tucheze ngumi, cross inapigwa hivi, hii sio ngumi.
Unahisi hana lolote kabisa. Hana lolote kwako wewe.
Hana lolote. Sema tu ajifunze kupiga ngumi, tucheze mchezo wa ngumi.
Anasema umepiga kota kota nyingi sana, umeshusha sana ngumi.
Yaani mimi huyu bondia huyu kwanza binafsi najilaumu kumaliza naye raundi 4 kwa sababu huyu sio bondia, naye bado ni novice, ila isipokuwa tu maandalizi yangu naweza nikasema alikuwa sio mazuri sana, lakini namshukuru Mungu kwa hiki nilichokipata, lakini sio bondia wa kucheza na mimi bado. Na akitaka turudiane tena raundi 4 amalizi. Yaani raundi ya pili tunamwangusha. Mimi mwenyewe najilaumu kwa kumaliza naye raundi 4.
Hii ni TOKAZAMANI TV, nami ni Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina ya TOKAZAMANI TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya TOKAZAMANI TV. Newton Endaenda na hii ni TOKAZAMANI TV.